Ipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutaishi na kisa kizuri kabisa ambacho na kuomba unipe mazingatio yale ambayo unayapata kupitia kisa hiki adhimu kabisa. Moja miongoni mwa channel za television siku moja iliamua kujitolea kwa ajili ya kuchangisha michango kwa ajili ya mgonjwa ambaye alikuwa hana uwezo kabisa wa kujitibu mwenyewe. Basi zikaanza kupigwa simu za watu ambao ni wafadhili wanaojitolea michango yao kwa ajili ya kumtibu mgonjwa huyu. Huyu aliyetoa 10,000, yule 6,000, huyu 5,000, huyu laki kadha, huyu kadha, hadi zikakusanya pesa nyingi. Lakini cha ajabu ni kwamba alipiga mtu mmoja ambaye akajitolea mchango wake dola mbili tu, alichangisha au alichangia dola mbili tu. Yule mtangazaji akashangaa, wakati watu wamejitolea mapesa yote, yeye anatoa dola mbili. Akamwambia, kwa nini dola mbili? Akasema, hizo ni nusu ya mali ambazo nilizo nazo, ni nusu ya mali ambazo ninazomiliki. Nimetoa mbili, nimeacha mbili kwa ajili ya matumizi yangu. Basi baada ya hapo zilianza kupigwa simu, mpendwa mtazamaji, msalie Mtume, za michango ya baada ya ile. Basi walianza watu kutoa michango ya aliyetoa 5,000 ikawa elfu mbili na nusu za huyu aliyetoa mbili, elfu mbili na nusu za mgonjwa. Aliyetoa 8,000, elfu nne za mgonjwa, elfu nne za aliyetoa dola mbili. Alijitolea 10,000, 5,000 za mgonjwa, 5,000 za aliyejitolea dola mbili. Hadi huyu mtu, ndugu zangu Waislamu, akaweza kupata pesa takriban ziko sawasawa na pesa ambazo alizochangiwa mgonjwa huyo. Baada ya wiki akaletwa ili akabidhiwe ile amana ambayo aliyochangiwa huyu ambaye jamaa mtu wetu wa dola mbili. Alipokuja pale akaulizwa swali la pili, unatamani nini? Akasema, wallahi ninachokitamani ni mtu mwenye kazi yangu mwenyewe, nijitegemee. Basi zikaanza kupigwa simu nyingine sasa za mashirika makubwa makubwa, kila shirika linamtaka afanye kazi kwake. Akachagua kazi iliyokuwa bora kuliko zote katika yale mashirika ambayo aliyokuwa ameorodheshewa afanye kazi kwao. Sijui zingatio gani ambayo unalipata, bali pesa alizozipata mtazamaji, kwa taarifa, ni pesa za kuweza kumtosha maisha yake yote. Lakini pia nakuomba, sijui zingatio gani ambayo unalipata ewe mpendwa mtazamaji, kupitia huyu ambaye aliyetoa dola mbili kwa ajili, na ndio nusu ya mali alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Rashid Shukeiri nasema kwamba zingatio ambalo nimelipata, bali ni zinga la zingatio kwamba mali zake huyu zilitoka moyoni kabla kutoka mkononi. Mkono kwa mkono hadi peponi.